E bana Fina,
Yo.
si unaelewa kinachoendelea sasa hivi?
Ni kwamba tu mwezi wa saba ni mwezi wa burudani bana.
Taarifa unayo? Tunafahamu mwezi wa saba ni mwezi wa burudani, lakini taarifa unayo?
Kwamba Msodoki ndo kamtoa?
Sinitafute ugomvi na watu. E bana, karibu sana. Mimi naitwa Ricky, niko na Sarafina Jerry. Kuna hii story ambayo sasa hivi imekuwa inazungumzwa pia kwenye mitandao ya kijamii, ni kuhusiana na Msodoki Young Killer kumtoa Diamond Platnumz kwenye trending pale namba 1, ile overall trending. Hoja YouTube wana category mbili. Kuna trending ya video zote, alafu kuna trending ya video za muziki peke yake.
Okay.
Yes, sasa kupitia trending ya video zote ambazo zinapatikana YouTube kwa sasa, Young Killer Msodoki ndiye anayeshikilia namba 1 in Tanzania.
In Tanzania. Yeah. Unajua kwa nini imekuwa talk of the town?
Okay.
Kwa sababu ni Young Killer, sio wasanii wale Mugo ambao tulikuwa tunawatazama. Unajua ukisema Diamond sasa hivi amesema yeye ndo atakaa namba 1 on trending. Unahisi anasema atawatoa Alikiba, atamtoa Harmonize labda na Rayvanny huko.
Yeah. Yeah. Uh-huh.
Tuweke hao watatu labda.
Okay.
Unajua hazungumzii watu wote. So kumuona mtu tofauti na hao ndo amemtoa.
Lakini Young Killer, yeah. No. Listen to me. Unajua Young Killer ni moja kati ya wasanii ambao huwa wanapata streams nyingi sana kwenye upande wa YouTube. Na hanaga promo nyingi. Angalia video zake.
Sasa unajua Young Killer alikuwa kimya sana. Yaani ninavyokuambia hivyo ni watu ambao yani kwa huko YouTube kutrend, yani niambie mara ya mwisho ametrend lini?
Wewe umfuatilie Young Killer. Young Killer kimya kimya. Kutrend namba 1?
Eh?
Yeah, of course. Kutrend namba 1 ni muda mrefu.
It's been a while.
Yes. Yes.
Ndio hicho nachokwambia.
Sasa nimeona jinsi ambavyo watu wana comment kupitia kwenye social media mbalimbali, na Diamond Platnumz alitangaza kwamba itakapofika Julai, kuanzia Julai mpaka Januari 2024 atashikilia pale kuwa trending namba 1 kwenye upande mzima.
Januari. Miezi 6 yeye tu.
Miezi 6 mfululizo atakuwa yeye pale trending, na atawapisha watu wote ambao wanaheshimiana nao, na sio kuwapisha kwa namba 1.
Em niitafute ile.
Yaani watakuwepo kwenye trending pale.
Em niitafute ile.
Ilikuwa ni jumbe fulani wa kichonganishi fulani hivi, walawama kwa wenzake, wa kujiamini sana, lakini alimaliza maneno.
Asa wa kujiamini sana. Alimaliza maneno.
Na Young Killer kupitia diss track yake, by the way, kilichomtrendisha Young Killer ni diss track. Ameachia diss track kwenda kwa Young Lunya, yani ameichukua, amefika namba ambayo hata ile ngoma ya Young Lunya haijafika. Can you imagine?
Ameipita, haipo hata yani kwenye tatu za nyuma.
Ameipita, japo kwenye viewer bado ina views wachache, japo yeye kwa upande wake ni audio peke yake, na ameiachia ni masaa machache, umeelewa?
Nikupe hiyo nanilio ya Diamond.
Na siku moja. Yes, Diamond alisemaje?
Alisema Julai ni mwezi wa kuzaliwa kwa mama yangu, na kuanzia mwezi huo itaanza rasmi mvua ya mawe. Kolabo za nje na za ndani, na nitahudumu hapo kwa number 1 on trending kuanzia Julai 2023 hadi January 2024. Nitampisha msanii wangu mpya, wasanii wa Wasafi na ninaoheshimiana nao.
Do. Kuanzia Januari sasa au katika kipindi hiki?
Si ndani ya miezi hiyo 6, ina maana number 1 on trending atampisha msanii wake mpya, wasanii wa Wasafi na anaoheshimiana nao.
Young Killer anaheshimiana naye
Wamefanya Pamela wale, unakumbuka?
Pamela, kweli.
Unaikumbuka? Anaheshimiana naye bana. Kumbe yuko safe zone bana. Kumbe haku mmemkachi vibaya. Si anaheshimiana naye
But by the way, mimi nimependa ambacho kinaendelea. Hii competition iliyokuwepo bwana ni nzuri sana.
kwenye muziki.
Yeah, ni nzuri kimuziki kwa ndani, kwa soko la ndani, lakini kwa soko la nje we got nothing.
Exactly. Alafu nyinyi kana huu, kana huu, kana ushamba, kana huu, kana huu.
Haina faida yoyote. Na leo ameachia video yake. Diamond anafanya back to back kiasi cha kwamba yani hataki watu wapumue kwa sasa hivi anachokifanya.
Which is ndicho alichokiahidi.
Ndio?
So he's good, he's good. Anatimiza ahadi zile alizowapa mashabiki zake.
Mfalme wa muziki wa Bongo Flava naye ana jambo lake.
Anasema anaona watoto na
Watoto wanaanza kumzoea. Ana jambo lake Alikiba. Alikiba na jambo lake.
yeah. Amesema juzi usiku alifanya ngoma moja kubwa sana ya moto sana, smash hit. Kwa hiyo na yeye akiachia, yani mwezi wa 7 utakuwa hivi, nafikiri mpaka mwezi wa 8 tutakuwa tunakamata playlist tofauti tofauti. Yani, sijui nimwekea Harmonize peke yake hapa, sijui Diamond peke yake. Si maana kila mtu atakuwa ameachia migoma hapo ndo hatuelewani tena. Marioo anakuambia sasa hivi goma analoliachia atachafua mitaa.
Okay.
Sijui unaelewa? Huo ni mwezi wa ngapi?
Ndio.
Wa 7.
Huu ni mwezi wa 7, yes.
Hivi ile video ya mazungumzo ya Alikiba na Marioo wanasemaje?
Kwamba kumbe kuna watu wanafanya muziki kwa ajili ya trend.
Hapo sasa.
Tunafanya muziki kwa ajili ya trend.
Wakiwa wanajaribu kusema na maneno aliyosema Diamond.
Aha. Alisema kwamba yeye atakaa trending, yeye atahudumu hapo trending kwa muda huo wote.
Kwamba atakaa pale. Ngoja nimsaidie Diamond. Kumbe watu wanafanya muziki kwa ajili ya kuchafua mitaa.
What's your comment?
My comment is tulikuwa tunataka hiki kinachoendelea sasa hivi tangu mwanzo. Sema hawakutupa.
Mnataka ugomvi.
No, sio ugomvi.
Ushindani.
Uchangamkaji wa game. Huku ukigeuka huku Young Lunya na Young Killer, Lunya anasema mimi session yake 6 ikifanya vizuri yangu story nitatoa 7 mwakani. Ukigeuka huku Harmonize anasema mtaumia, nakuja na migoma. Ukigeuka huku watoto mnanizoea nyinyi, nakuja. Ukigeuka huku sasa goma lijalo nachafua mitaa. Ukigeuka huku oya ma DJ ni watu muhimu sana kwenye muziki, nitakuja na goma la ma DJ. Yani kuko hivi yani, sijui unaelewa.
Na kweli kaachia. Na kweli kaachia goma la ma DJ.
Yeah. So ni kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji. Unajua back in days ndo ilikuwaga hivi. Huyu kasema hiki, kafanya hiki, safi. Hapo katikati ni kama watu wali relax. Diamond alivyotangaza ndo kama akawashtua wote kwamba exactly.
Mpaka kina Mavokali, kina nani, wote kila mtu anaongea kwake.
Kwa we good, we good. Alafu kumbuka hii yote inakuja wakati Bongo Flava hata imeapia kwenye Grammy pale. So we good.
Sasa inabidi sasa tuje sasa hapa na ngoma nyingine. Young Killer inabidi ametease pia ujio wa ngoma mpya nyingine.
Young Killer.
Session 7.
Young Killer pia imemsaidia kwa sababu ya kudisiana na Lunya. So imemsaidia, ndio maana wanasema
Kwanza tuambie wewe uko upande gani? Taki shida.
upande sisi hatutakiwi kuwa na upande.
Hamna, mtu unasema ukweli.
Mimi niko upande wa muziki mzuri, achana na
Unasema ambao upo wapi sasa katika hapo?
wote wanafahamu we. We, naijua hiyo. Wote wanafahamu muziki mzuri.
Haki ya Mungu, niambie uko wapi?
Diamond nani Harmonize anakwambia yuko upande wa Lunya.
Yeye ameweka wazi. Mimi bana, mimi ni uwe.
Diamond ukimwambia atashindwa kwa kuchagua.
Mimi Young Killer.
Unajua kwa nini?
Mimi Young Killer.
Wote washikaji zake.
Mimi Young Killer.
Wewe Young Killer. Kwa sababu ka trend. Kumbe kuna watu wanapenda kutrend tu.
Hamna. Mimi kwa hii bato.
Wewe Msodoki.
Kwenye hii bato mimi niko upande wa Msodoki. Mnipige mniue, nisiwe muongo.
Sinyanyuki, sinyanyuki.
Yani kwenye kuwa uandishi sinyanyuki, mnipige mniue, mimi niko upande wa Msodoki.
Mwangalie Lunya kwenye kamera kule, ndo huo unampa hayo maneno.
Mbuzi. Wewe sikatai, wewe ni mwanangu.
Hivi umeona video ya Diamond?
Yaani mpige ya Ali ba. Wewe ni mwanangu ila
Ya, kwenye video ya Diamond ameshika mbuzi kule ndani.
nani?
Shu. Umeona?
Ameshika mbuzi.
Mbuzi ndio.
Anamfanyaje?
Si amemshikilia mbuzi, si greatest of all the time. Yaani mkubwa wa muda wote. Kwa sijui kama ndo alichokimaanisha, but ndo hivyo video inaonekana kashika mbuzi.
Okay. Drop comment yako hapa chini. Unaonaje hii trending ya beef kati ya huyu mara huyu mara huyu? Kwako wewe ina make sense kiasi gani na itasaidia vipi?
Ukiniuliza mimi nitakujibu.
Wewe unaonaje?
Inasaidia kuchangamsha game. We.
Ila local tunafanyaje tu penetrate international?
Sasa wafanyaje?
Sisi sasa hivi Bongo tumeshajipata. Yaani sasa hivi hatuna namna ya kuweza kujitengeneza kwamba tuhakikishe kwamba tuwaidhianishe watu kwamba eti muziki wetu mzuri. Tayari sisi muziki wetu ni mzuri na unafanya vizuri.
Kwa unataka tuende kimataifa?
Ndio tunachotaka sisi.
Tunasubiri ndege, maana tuna mabasi tu sasa hivi. Kija ndege tu walete. Tuko nje.
Hakuna noma. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ. Tucheki huko kwa ajili ya kupata info mbalimbali za burudani. Nilikuwa na Sarafina Jerry behind the camera, naitwa Ravage, and this is E Trending ya Rick Media. Bye bye.